Katika kila anachokifanya Muislamu atakikana atengeneze nia yake. Ajaban, mwenye kuitengeneza nia yake Allah subhanahu wa ta'ala humpa msaada mkubwa sana katika lile jambo analolifanya. Ndio ukaona jambo lolote ambalo limejengewa na ikhlas litatimia. Ma kana lillahi dam, lolote ambalo ni kwa ajili ya Allah basi litadumu. Lolote ambalo mtu alifanya lillah, basi kwa uwezo wa Allah jambo lile litadumu. Kinyume chake halitadumu. Yani ukafanya jambo kwa ajili ya dunia, basi litabakia kwa kiasi ya kile utakachokitaka katika dunia, kisha basi kwisha. Hata ikiwa dhahiri yake ni jambo la kheri, maana dhahiri yake ni kwa mtu yafanya kheri, afanya lillah, ukimwona una kama ambaye afanya kheri, lakini ni kumbe nia yake imeingiliwa ndani yake na riaa, lile jambo haliwezi kudumu, haliwezi kudumu. Na siri muhimu ambayo ni wajibu kwetu sisi kuifahamu, pahali popote ambapo watakiwa kuwa na ikhlas, ikiingia ndani yake dunia, mara nyingi ile ikhlas yapotea. Ikiingia ndani yake dunia, ile ikhlas yapotea mara nyingi sana. Sheikh Ahmad hafidhahullah, nakumbuka kitambo alikuwa akitusomesha pale Masjid Mulla, alikuwa na msemo alikuwa tukicheka sisi akiusema, anasema al-ikhlas ma'a al-pesa la yajtami'ani, al-ikhlas ma'a al-pesa la yajtami'ani, vitu viwili hivi haviwezi kuwa pamoja, ikhlas na fulus. Ningepiga mifano mingi lakini wacha. Yani mtu afanye jambo ambalo ni la akhira, lakini nia yake yeye ni dunia, basi haiwezekani kuwa mukhlis huyu. Kwa mfano yale maneno aliyotahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya yule ambaye atafanya amali katika amali za akhira, lakini yeye akusudia nini? Dunia, kuwa hatohisi hata harufu ya pepo. Tizama dhahiri ya lile jambo, wamuona kuwa huyu ana nini? Huyu ana ikhlas, jambo la kheri. Kwani awwalu man tusa'aru bihim an-nar man hum? Watu wa kwanza watakaochomwa ndani ya moto wa jahannam nani? Ni watu watatu. Shahidul ma'raka, mtu ameuawa katika vita fi sabilillah, ukiona apigana katika jihad. Wa pili almunfiq, mtu yuwatoa, atoa sadaqa, ukimuona yuwatoa katika njia za kheri, ajenga misikiti, achimba visima, ajenga madaris, pengine asaidia tulab alilm. Mtu akiona dhahiri yake ni jambo la kheri. Na watatu talib alilm, qari alquran, talib ilm. Mtu akimwona mashallah, pengine ni imamu wa msikiti, msomeshaji, ni shekhe, yuko pale asomesha watu, aeneza ilmu, lakini kumbe si kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya Allah. Hawa watu watatu ambao hapa duniani watu walikuwa wakiwaona hawa wamekwenda lillah, lakini kesho akhira watakapoulizwa Allah atasema kadhabta, wewe umesema uongo wewe, lakinaka fa'alta liyuqal kadha wa kadha, wewe umefanya ili watu waseme fulan alim, fulan masha Allah mujahid shujaa. Huyu mwingine atakaambiwe masha Allah karim jawad. Faqad qil, kule duniani ishasemwa, watu washakusifu. Thumma yu'maru bihi fayushabu ala wajhihi fi an-nar. Hii hadithi nzito sana. Huyu mtu ataburuzwa na uso wake ndani ya moto wa jahannam, waliyadhu billah. Si jambo la mchezo. Kwa nafsi yako daima watakikana upigane nayo, mujahada, jihad mustamira ambayo haisimami mpaka kuondoka duniani. Wapigana na nafsi yako kwa ajili ya ikhlas.
Hii mijisifa haitakusaidia chochote. Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, hawa hawatakusaidia mbele ya Allah na chochote bwana. Na katika alama ya ikhlas ni kuwa mtu hajali amesifiwa amesimangwa, si muhimu kwake, si muhimu kwake. Iwe watamsifu iwe watamsimanga, shauri zao, kwake yeye ni kitu kimoja tu. Ndio kuona mmoja katika salaf ni kama Imam al-Auza'i ama Sufyan ath-Thawri huyu, akaja bwana mmoja akamwambia, ya fulan inni ra'aytuka tatiru fil janna. Usingizini ameota, amwambia mmekuota wewe uko peponi, waruka kutoka mti mmoja kwenda mti mwingine, wala matunda ya peponi, na mtu yuko hai. Mmekuota bwana uko peponi. Qala da'na min ashabil manamat, hebu tuache na usingizi, umelala wewe waota, kuniambia ndio nifanye nini? Maana si muhimu kwangu. Oh, ingelikuwa sisi leo. Allahu akbar. Uniota alafu nafanya nini? Nilikuwa nikifanya vipi? Afu mti gani nilikuwa nikiurukia sana huo? Yaani yeye atakaelezewe sasa ndani ile. Sasa sijui ninafanya nini mimi, lakini fanya amali gani mimi hata uniota kweli? La haula wala quwwata illa billah. Yani ili jambo watu wengi wamekuwa na ghafla nalo, jambo la nia, mualajatu nia ni jambo zito sana, zito sana, zito sana. Alafu kuna watu wachunge sana, au watu kusifu sifu mbele ya uso wako, kija mashaallah na kuona hii, akhi wacha mambo akhi, ya nini? Wacha, utamuua ndugu yako. Nyinyi ndio mwazidisha kuchochea katika mtu shetani wake kuwa na nguvu juu yake. Wallahu almusta'an. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu afwan qala ولهذا يتفاوت المصلون مع اشتراكهم في صورة العمل تفاوتا عظيما في صلاتهم. Kwa sababu hiyo watafautiana wenye kuswali misikitini, pamoja na kuwa katika sura ya sala wakirukuu warukuu pamoja, wakisujudu wasujudu pamoja, lakini watafautiana kutofautiana kukubwa mno katika swala zao, bihasabi ma qama fi qulubihim min ikhlasin lillahi tabaraka wa taala, kwa kadri ya vile ilivyosimama ikhlas katika nyoyo zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu azza wa jalla la yaqbalu al-amala illa idha kana khalisan liwajhihi, na Allah subhanahu wa ta'ala haikubali amali isipokuwa ile ambayo itafanywa kwa ikhlas, kwa ajili yake yeye peke yake, kwa ajili yake yeye peke yake. Nasallallahu yu'inana. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله تبارك وتعالى، حديث قدسي، الله سبحانه وتعالى سمع أنا أغنى الشركاء عن الشرك. Allah ni mkwasi kuliko wale wanaoshirikishwa na yeye. Allah ni mkwasi, hahitaji, ghaniyun subhanahu wa ta'ala. Man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi, yoyote mwenye kufanya amal akanishirikisha mimi na mwingine, taraktuhu wa shirkahu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala hana haja nayo ile amal ambayo ndani yake mna nini? Mna shirki. Aende kwa yule ambaye amemshirikisha na Allah, aone kama atampa ajiri yoyote, aone kama atapata kitu. Hapati chochote. Alafu kitu gani wataka? Kitu gani wewe? Mimi nikizungumzia tulab alilm, wakati mwingine wahisi kwa huyu yuwatafuta umashuhuri, wahisi kwa vile vitendo na haraka mtu anazozifanya. Yani kuna baadhi ya watu wana yule atafuta so ule umashuhuri wa lazima. Hili jambo litakuua, litakumaliza. Halafu nani aliyekuambia ukiwa na ikhlas hautojulikana? Na al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, nani ambaye akitajiwa katika watu wa sunna hamjui? Al-Imam Shafi'i rahimahullah, nani ambaye hamjui?
Tayib, al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a. Nani akitajiwa al-Imam al-Bukhari hajui? Pengine hamjui kuwa akielezwa wajuaje kuhusu maisha yake hajui kweli, lakini ashamsikia. Hakuna mtu hajamsikia. Yani kuna mtu akatajiwa kwa mfano Abu Bakr as-Siddiq hamjui, hajawahi kumsikia maisha yake hata kwa jina tu Abu Bakr as-Siddiq, Umar al-Khattab, Uthman dhin-Nurayn, Ali ibn Abi Talib na wengineo katika masahaba. Wamepungukiwa na nini kuwa na ikhlas? Hebu niulize, kitu gani kimewapungukia salaf kwa ile ikhlas waliokuwa nayo? Hawakupungukiwa na chochote, hakuna chochote kilichowapungukia. Ikiwa ni huo mashuhuri unaozungumza, we huwezi kuwa mashuhuri kama Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu katika Qur'an. Wa kwanza anayekusudiwa hapa ni yeye, walladhi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi. Abu Bakr as-Siddiq anakusudiwa kwanza. Alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbil a'la. Allah muaida sema wala sawfa yarda, wala sawfa yarda, kwa taukid, na hakika atakuja kuridhia kwa yale malipo nitakayompa. Wa kwanza anayekusudiwa hapa nani? Abu Bakr as-Siddiq. Na kila atakayekuwa na ikhlas katika amali yake, illa ibtighaa wajhi rabbil a'la, kwa hafanyi yeye isipokuwa ataka uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu Allah amwahidi, nasema wala sawfa yarda, ahadi min asdaqil qailina subhanahu wa ta'ala, wa man asdaqu min Allah qila wa man asdaqu min Allah haditha. Amwahidi ahadi hii. Kwa jambo la ikhlas ni jambo muhimu, ndio adabu ya kwanza kabisa. Anapotoka mtu nyumbani aelekea msikitini, ahudhurishe katika moyo wake kuwa ni ibada iyoifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadr. Nas'al Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Allahumma aslih an-niyyata wadh-dhurriyyata wal-'amal birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanak Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.